Kwamba kwa kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumeona kwa kiasi kikubwa hatua kubwa za uboreshaji wa mazingira ya biashara. Lakini sisi tuitie moyo serikali na tuwaombe kwenye mpango huu bado tuendelee kutatua mambo ambayo yanaweza yakaturudisha nyuma. Na kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, yapo. Niseme machache. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia moja ya vihatarishi ninavyoviona mimi ni jambo tunaloita uniformity ya mifumo ya kodi katika nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa tuna mikataba ambayo tumekwisha ingia kwamba baadhi ya maeneo ya custom duty tutaendelea kuyaboresha na tutakuwa na harmonization. Nipende kutoa ushauri, tuwe makini sana na commitment tunazozifanya kule, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, tuelewe kwamba sisi tuna advantage au tuna competitive advantage kwenye baadhi ya vitu. Kwa hiyo tunapokwenda kuweka commitment kule, tuangalie zisituondolee competitive advantage zetu, na tuhakikishe kwamba maeneo ambayo tuna faida au tunaweza tukasukuma uchumi zaidi, tuwe makini zaidi na wenzetu katika mpango huu. Nipende kulisema mojawapo, kuna mpango kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye maeneo ya sigara ambako nako tuna uzalishaji mkubwa na mchango mkubwa katika uchumi wetu kwa upande wa mapato. Sasa ukienda kule, kinachoongelewa sasa kupitia kwa multilateral organization, kuna mpango wa kuharmonize excise duty kwamba sisi Tanzania tunachaji kidogo sana ukitulinganisha na watu wa wenzetu mbele juu ya mlima wa Kilimanjaro, kwamba wao wako juu sana kwenye excise duty. Kwa hiyo na sisi na nchi nyingine zote zipande ziwafikie, lakini wako katika mazingira tofauti. Sisi tutapata hasara kwenye makusanyo yetu kama tukienda tukalingana au tukataka kulingana na wao. Na mfano tumeona tumeongeza excise duty hapa karibuni, Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa hivi makusanyo ya makampuni ya bia yamekwisha teremka kwa almost asilimia 20 kwa sababu wanywaji wa bia wamepungua. Lakini sio hilo tu, lina madhara mengine makubwa kwa uchumi wa nchi yetu. Watu wengi ambao hawawezi kuafford kunywa bia wanakwenda kuanza kunywa vinywaji vingine ambavyo vinawaletea madhara makubwa katika afya zao. Jambo hili linaendelea kutuumiza kwenye kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa sababu muda unakimbia, niongelee kwa haraka haraka sana miradi mingine mikubwa. Dira ya Taifa ya mwaka 2025 ilisema wazi na wote tunajua, ili tuweze kutoa umaskini ni lazima tuhakikishe kwamba uchumi wetu unakuwa kwa kiwango cha asilimia 8 mpaka 9. Sio jambo jipya, lipo ndani ya dira ambayo tumeifanya miaka 25 iliyopita. Mheshimiwa Naibu Spika, ili tuweze, na wengine wanauliza kwamba hii haiwezekani. Mheshimiwa Naibu Spika, inawezekana kukuza uchumi wetu kuufikisha hapo kwenye asilimia 10. Mheshimiwa Naibu Spika, tukitekeleza miradi mikubwa miwili miwili tu tayari tuko kwenye asilimia 9. Miwili tu. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa uchakataji wa gesi LNG kule Lindi ni mradi wa kimkakati, ni mradi ambao tusione haya. Sasa nafahamu Mheshimiwa Naibu Spika, wenzetu ndani ya serikali wanaendelea na majadiliano. Sisi tuwatie moyo na kuwasukuma wajitahidi ili tuweze kukamilisha. Nitoe angalizo, na nimelitoa angalizo hilo kabla, kwamba wenzetu wanaowekeza, lazima tuangalie, tuna serikali, tuna wawekezaji, tuna wanahisa na tuna Watanzania kwa ujumla wetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tukumbuke kwamba uwekezaji mkubwa wa dola bilioni 40 utategemeana sana vile vile na soko la LNG gas katika soko la dunia. Wenzetu kama hatufanyi maamuzi ambayo yanaendana na wakati, tutafika mahali kutakuwa na oversupply ya LNG. Miradi ya LNG haipo Tanzania peke yake. Kwa hiyo tuombe sana serikali ilisukume. Lakini niombe kwa kumalizia Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu umeongelewa na kila mtu. Sisi tunaiomba serikali. Kila mtu sasa anafahamu mradi huu hauongelewi tu na watu wa bunge wa Njombe. Mradi huu unaongelewa na wabunge wa Tanzania. Mradi huu unatakiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, tufike mahali tufanye maamuzi. Tunatambua ugumu na complexity ya kukamilisha majadiliano. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya viwanda na biashara nafahamu mwelekeo ni mzuri, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hatuna muda. Hatuna muda kwenye mradi huu wa Liganga na Mchuchuma. Ni mradi wa muda mrefu, ni mradi ambao utabadilisha kabisa uchumi wa nchi yetu, utafanya growth ya economy yetu iweze kufikia. Ukicombine hii miwili peke yake, ukaongezea na kukamilisha kwa reli, ukaongezea na reli ya Tazara, Tayari tuko kwenye asilimia 12 ya growth na tunaanza kupunguza umaskini. Shida yetu kubwa ni umaskini. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kusema idara kilimo wanahitaji kuongeza fedha za utafiti. Kule Njombe avocado inaanza kupata shida kwa sababu ya magonjwa na utafiti unahitajika uwe mkubwa katika zao la avocado. Nakushukuru.